Ni jana tu mimi nimeweka umeme wa shilingi 3,000 na hiyo hela yenyewe kanitumia mwanangu Ramadhani Mayunga, alafu na leo niambie mimi niweke tena umeme. Oa, hiyo inakuwa ni mbengele mbengele, mimi sitii umeme ninavyoambia kuba mbinyo.
Na nyi pingeni tu, lakini na mimi niko humu humu. Yaani ndo sina kitu kabisa yani. Leo ndo sina hela kabisa kabisa, japo zamu yangu najua, lakini nyumba gani kama wanapika gongo? Wewe nyumba eka eka kama umeme wa kuchaji, mara pia umeisha nini? Au wanadaiwa. Waseme kama wana madeni madeni, yani mimi nimechoka leo hadi leo ndo sina hela kabisa, leo nalala kabisa, nimechoka.
Baada ya umeme kuisha sasa wewe ndio umezidi kuchoka, umeishiwa nguvu, lale una usingizi. Lala, godoro sikanunua babako hela. Alafu na wewe Machete, unasema kwamba umeme umeweka wewe, umeme gani? Yaani umeme ulioweka wewe usingefika mpaka leo hii. Huo niliweka mimi, unaona? Mpaka unaona umefika leo, niliweka mimi umeme wa shilingi 2000, nikashindwa kwenda kununua vitu vyangu hivi. Nimekubali kukopa pombe kuweka umeme. Na nimeweka huo, ila sio kesi. Mimi nitaweka kwa kuwa nina jambo langu. Sawa? Nakuja. Nani huyo?
Huyo kama nani basi anaweza akawa fanani.
Hivi ninyi ilikuwa na faida gani nyinyi kuja sana humu ndani lukuki mzee wangu, alafu dakika za mwisho mnakaa bila umeme? Ha? Achana na hayo. Tuangalie sasa nani mwenye nilimpangisha. Wewe ndo nilikupangisha humu, siwezi kamata mtu mwingine. Sasa mzee, nataka kujua kuhusu swala la umeme inakuwa kuweje?
Mimi kwanza naomba unilie radhi cha kwanza. Cha pili, mwenye zamu ni Kisofa ndo anatakiwa aweke umeme. Sasa umeme ulipoisha niliweka mimi wa 2000. Sasa mpaka leo hii anasema hana hela, basi kwa kuwa mimi ndo nimepanga, mimi ndo nanifahamu, nitaweka tena mimi umeme bila shaka, bila matatizo yoyote.
We, kuna mijitu huko nje inawasa nini nyinyi wezi? Kwa nini mumejazana jinsia moja kwa nyumba? Mtaa mzima zunguruka kwa street, wewe kuta mtu eti imepangisha jinsia moja, watu watatu. Uliona wapi we kwa hii dunia? Lakini mimi kidume na kasa, umeelewa? Sasa kodi yenyu ikiisha humu ndani, wase wangu, mguu munaondoka.
Mwenye nyumba. Tuhame tena, tunahama vipi bwana? Sasa nisikilize. Mimi nitakuongeza shilingi 5,000 kwenye ile 30,000 ya kodi, itakuwa 35,000. Na nikijipata pata kidogo na kuongeza tena 10,000.
Sasa ume umezungumza ume. Hakuna njaa yenye inampendeza mtu. Kwenye shilingi 5,000 nimeaccept. Nimekubaliana na wewe. Ila sasa swala ambalo nataka kuzungumza ni swala la umeme mzee wangu. Tusikorofishane.
Haya. Sawa. Christopher! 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 Oe Christopher! Anjo.
Yeah. Life lessons. Real talk. Name on the mic.
Unajua Christopher, kuja kwa baba mwenye nyumba hapa ni changamoto ya umeme. Anasema sisi umeme hapa matatizo, na hali ya kuwa matatizo yake Christopher unayataka wewe, kwa sababu hii ni zamu yako. Sasa mimi nimesema kwamba nitaweka umeme kwa sababu moja. Leo kipenzi changu inamaanisha mama mtu anakuja. Sasa na akishafika mama mtu hapa, naomba mniachie geto bila ya maelezo yoyote, mkasambaratike, mkapoyange kidogo, ninyanduke.
Mambo. Wewe unajikanyaga vibaya wewe. Yaani wewe unajipiga shoti sasa hivi utaanguka hapo ulipokanyaga. Na usijizime data wewe na wewe baba mwenye nyumba yako.
Sijui hii nyumba ina friji, sijui lina lile freezer kama la kuhifadhia samaki au anadaiwa. Sikia hiyo. Machete alikuja na king'asti wake akamshika bega, akataka ingie naye ndani. We uling'aka, ulifoka, ulichapa gubu, na yeye amekusaidia wewe kodi ya miezi miwili, lakini umejisaulisha hayo ukamkatalia singie ndani. Iweje wewe je uje na mwanamke sisi tutoke? Tunatoka toka vipi?
Subiri ngoja. Unajua wewe usiwe mbea mbea. Alafu hilo tukio unasema wewe miaka 7 nyuma. Karibuni wiki ngapi sisi zimepita naisha hata wewe majitumie kasha zao. Sasa usilete ushahidi. Nishasema na nishamaliza, nikija na kimwali wangu sitaki kukuru kukuru na kuja kunyanduka.
Haya, kama kasau, whatever for you. Memory remember. Change memory. Sans clock ear. Hapo nakupata kwa daktari kwa mbali anakatakata ulimi. Ushajua hiyo nakwambia hapo operation hiyo ushawahi kusikia? Mtu ongei. Sasa na mimi hapo hapo ulipoonja nyama ya moto na kukandamiza hapo hapo usiongee. Je, na mimi nikipata lishangazi langu vipi naweza nikalileta nikalishika bega?
Wewe nitakufikiria.
Tanifikiria. Mimi nimekuwa Zuchu. Hey, mimi Diamond wewe. Humu tu. Alolololo. Machete, si unakumbuka tukio la kutaka kuingiza mwanamke hapo kakatazwa? Akagoma usiingie na mwanamke. Unalikumbuka?
Tukio? Tukio gani hilo? Na huyo mwanamke ni nani? Ilikuwa ni sehemu gani hiyo?
Na burudisha memory nyuma, mbona sahau ghafla kama hivyo? Wewe uli biskuti ya chocolate eh? Uli ufuta eh? Ndio maana ubongo wako unakuwa ufikirii. Nisikilize. Yaani nisikilize kwa makini. Wewe unakumbuka hapo nyuma wewe ushachangiaga kodi hapa ya miezi miwili. Na mambo ya kuweka umeme hapa wewe unakuwa utumii nguvu unaweka tu. Na ushakuja kana mchumba wako mami hapa akakatazwa.
Asa kweli wewe ukistaajabu ya Musa unaona Firauni. Wewe uliona wapi? Yaani chumba changu mimi ndo mwenye nyumba, baba mwenye nyumba, mimi ndo chumba changu. Yaani nikae nje, wewe uingie na mwanamke wako ndani. Eh? Kweli wewe akili yako haina akili. Eh? Wewe una akili timamu wewe? Au kwa vile hiyo kisenti chako ulikokitoa kulipia kodi hapa miezi miwili na unataka kuwa na yaani na babu wewe.
Kiukweli unanikosea sana na huku ni kunizalilisha. Ni bora ungeniambia tu kama hutaki kuliko kuniambia freshi alafu nakuja naye inakuwa sio freshi, inakuwa mbaya hiyo.
Wewe uliongea na nani? Uliniambia mimi, uliniambia lini? Na uliniambia nini? Wewe kumbe mpole. Sasa sikiliza. Kwa hiyo wewe mwanamke yeye unataka usiku wa manane, unakuja naye mtu tuna ndogo kama ugofuta. Wewe mwanamke ukaenda kufanya mambo yako mengine. Msilete msilie laana hapo kaonekana kama dangulo watazimu wakubwa.
Machete. Kwa hiyo ndio ulichonitia hapa. Ndio ulichonileta kunizalilisha. Eh? Sawa, nashukuru.
Wewe shukuru tu.
Itakuwa kawambwa. Wewe unachokifanya kitu kizuri, umezingua wewe kinega. Tena siku nyingine unaweza kuguswa hata mbavu.
Nimekumbuka ndugu yangu, nimekumbuka Kisofa.
Ndio.
Naomba unisikilize.
Aliniambia tukutanie hapa. Sasa mpaka saa hizi hajafika, atakuwa wapi?
Sema nini ba mpenzi, unanifelisha. Na una bahati kweli yani. Nimekuwaiti kitambo hapa na zilibaki dakika zangu hizi 3, mimi nilikuwa naamsha hapa. Alafu vipi umechelewa wapi?
Kwanza mpenzi wangu nisamee, alafu nilie radhi. Unaelewa? Mimi pale nyumbani nakaa na marafiki zangu na kumuelekeza mtu nzima mpaka kuelewe. Hasa mijitu na wakala mimi bora hata ufuge paka kuliko mijitu na wakala haielewi. Ila wamenielewa. Alafu leo wamependeza, amevaa kisketi kama cha mtoto wa shule.
Kwa hiyo amekubali. Na kama amekubali vipi? Tuna mbonje au ndo atarudi?
Hapo kwa kulala sijajua. Hiyo itakuwa mkakati mwingine. Ila kwanza wewe kwanza twende, tutakwenda kujua tunalala au tunanyanduka tu tunaondoka.
Fresh na kufollow.
Njoo nikubebe mpenzi wangu, njoo nikuweke mgongoni.
Unibebe. Utaniweza?
Na kuweza panda mgongoni nikubebe mpenzi mama. Au basi. Sikiliza.
Unaona sasa?
Njoo nikushike mkono tuondoke. Tutafute matatizo.
Sijajua ni kwa nini umeweza kunikumbusha ile tukio ambalo limetokea muda mrefu sana, na nafsi yangu najua kiukweli iliniuma sana baada ya kunitendea lile tukio. Yaani alinivuruga ubongo hata sijui. Sawa, hebu tuachane nayo tu kwa maana
Wala usijali mpenzi wangu, labda nikuite Kimasai mama wewe wetu ya.
Nadhani ndio huyo anarudi huyo, unasikia? Kwa hiyo tulia, relax, au sio bwana?
Kisofa!
Usiwe na hasira. Silence kila taratibu, gari bovu ili nani unikanyage kanyage mlimani, sasa jifanya kichaa, si wewe.
Wewe Kisofa! Aitoka. Mwenye nyumba kafika. Sasa nadhani muda mwafaka umefikia, tena hamna tena maongezi, hamna tena maelezo. Mnaona mmekuja na chombo ludondo kama mnavyojua, kama kawaida yangu sina mwanamke mbovu. Unaelewa vizuri eh? Aya. Machete kwa wapi?
Ila ba mpenzi unanikosea bwana. Mimi nilijua umeshachonga na wanao kitambo sana. Nafika hapa ndo nataka uanze tena michongo kweli?
Domole, shem. Shem lake domole, wala usiwe na wasiwasi. Relax. Utapata huduma ya mwili. Yaani utafarijika tu. Machete. Machete.
Aya, afadhali umetoka. Yaani bila shaka umeshasikia taarifa na kila kitu. Mada ni hiyo hiyo, sina kingine. Kachezo unakochezaga muda wa menyanduko baba. Mkiona chombo huko, sio kama yule demu wako muuza utumbo ule.
Kodola, katika maisha yangu ulishawahi kunikosea, na mimi leo nikisema nizungumze, huyu binti astahili kuingia hapa ndani, nitakuwa nimekosea, kwa sababu nikikurudisha hapo awali ulishawahi kunikosea. Nilishawahi kuja na kidegejoni wangu hapa
Na mtoto mzuri, beautiful.
kabisa, na ukasema kwamba sistahili kuingia naye ndani, bila kujua kwamba mimi kuna wakati nachangia hata kodi. Nimeshalipa hela miezi miwili hapo nyuma, haujaona thamani hiyo. Sasa inabidi uweze kujifunza ubinadamu haupo hivyo,
Hata kidogo.
haupo hivyo binadamu, au nakosea kusoma?
Hata kidogo.
Sasa na kama ubinadamu haupo hivyo, inabidi uweze kubadilika. Mimi leo sitii neno katika hili neno, itakubidi uingie naye tu ndani. Kilo safi, nimesamehe.
Kweli. Mimi nimegundua kitu kimoja. Kweli mimi nimekosea. Tena nimekosea sio pakubwa sana, nisijipe umaarufu huo. Nimekosea kidogo tu. Ila ninachoomba ndugu yangu bwana, mimi bwana binadamu, nimeteleza, nimeanguka, japokuwa sijaumia. Cha kukuambia kwamba kufanya kosa sio kosa, ila kukosea kosea ndo kosa.
Mimi sitokosea tena, nimejirekebisha baba.
Sio kukosea padogo. Yaani usijizime data kwa nguvu ukataka kuzima kimemoli watu wasikutafute. Sisi tunakusearch tu, tunakuangalia, tunajua hizo unazokunywa lazima zinashuka chini. Alafu zikishashuka chini sasa zikirudi reverse zitakuwa mbaya, ndio tunakochokonea huruma hiyo kwa sababu utakuja kupiga tipa. Unaweza tukakukosa kimaumbile fulani. Ila tumeflash sisi wauni, yani sisi wazungu wa roho, yani si wazungu weusi lakini ile roho yetu safi ya kizungu. Tunaishi ki fair play. Ingia naye ghetto, liza milio baba, mimi naweka speaker nje nasikilizia, naweza nikapiga chorus.
Oya mashem, sijawahi kuona kama nyinyi. Asanteni sana, ila nawe ba mpenzi sasa. Hiyo mikazo ujifunze kwenye hili, sawa?
Listen. Yeah, yeah. Nilianza chini, nobody believed. Ndoto zangu zilionekana kama ni naive. Nilikosea, yes, but I had to grow. Maisha si perfect, ni lessons to bro. Wanasema mwanaume hakosei kabisa, lakini ukweli anajifunza kimya kimya, anabeba mzigo, anacheka kwa nje, ndani kuna vita, hakuna wa kumwonea.